Ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri.
Ndiyo.
Uko wantumye mu isi, nanjye niko nabatumye mu isi, kandi nanjye niyeza ku bwabo ngo nabo babe bereshejwe ukuri.
Ndiyo. Amena.
Amen.
Anajitakasa kwa ajili yetu na siye kusudi tupate ile utakaso. Sasa wakati yenyewe unaikosa, njo kwenye tulisema heri yule maskini wa roho. Juu maskini anaiwaka chenye anakosa, na wakati unakikosa unaendaka tafuta. Kama hauyatakaswa, yani kutakaswa ni kusafishwa, hauyatoshwa hako zambi, ukingali na ole kubwa sana, ukingali na ole ya sana. Inaomba unakuwa saa vile mtoto wakati yenyewe alisa nyamba analia sana mpaka saa yenyewe banamtosha hapo kuchapa, nasikia anapumua, na kulia yako ijulikane na Mungu. Fikisha 20 frere.
Sinsabira aba bonyine, ahubwo ndasabira n'abazanyizezwa n'ijambo ryabo.
Ndiyo. Unaona, na sie tuko mwao, tuliamini sawasawa na bamitume. Mwenye alikatala ubatizo mjina la Yesu Kristo, mwenye alikatala ujumbe ule amepotea. Ndio maana neema yenyewe uko nayo ni ile bateme yenyewe ulikubaliaka, na wakati unaikubalia, kubali sasa neno likutawale. Hakuna mwenye atatembea sawa vile yeye anataka, lakini utatembea sawa sawa na vile neno inasema. Ndiyo, ni kusema kuko priere ya watu wengi tunaweza ipata katika Matendo ya Mitume 12:12. Soma pale Matendo ya Mitume, priere ya watu wengi, priere ya watu wengi wanalomba juu ya shida fulani, tunalomba na Mungu analeta solution. Ndugu.
Akibitekereza atyo, asohora kwa Mariya nyina wa Yohana wahimbwe Mariko, aho abantu benshi bari bateraniye basenga.
Amen. Unasikia kama kulikuwa watu wengi wanakutanika pale wakifanya nini? Kuko njoo hii priere yenyewe unaona tuko nayo. Ndio priere ya kipekee, kunakuwa priere ya jamaa. Saa yenyewe mnataka lala mnalomba na jamaa, na kunakuwa priere ya watu wengi. Donc Mungu anaiua. Sasa eske tena nakuitisha na priere nayo frere nayo ni maandiko? Ndiyo, ni maandiko. Kuitisha priere ni maandiko. Ule ule Mungu